Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.
Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV, tunaendelea na kipindi chetu. Mke wako unatakiwa wewe mwanamume, mwanandoa wewe, umwepushe na mambo ambayo yatamfanya atibukwe, mambo ambayo mwisho wake unaogopwa, yani mwisho wake unaweza kuwa ni mbaya. Yani kwa mfano kumpeleka sehemu labda hata akiwa peke yake, sehemu ambazo ajua atakutana na mambo ambayo yataamsha hisia zake. Na wanaume wengi wamejisahau, wanaume wengi wamejisahau na mambo haya. Eza akampeleka mke wake eti amwambia akaende kwenye disco huko akacheze mziki tena na rafiki yake. Subhanallah, angalia wanaume, hata wivu mtu hana, kama vile mnyama. Au ampeleka sehemu ajue hivi hivi hivi, hizi ni sehemu mtu ukikaa, au kumletea majikanda, yeye hayupo nyumbani, kamwachia makanda ya ajabu ajabu, mwanamke anaangalia. Wewe unategemea hatima yake, unapofanya hivi kutatokea nini? Kwa hiyo wewe mshibishe mke wako, na hata wewe mke nawe mshibishe mumeo, ili mtu atulie, kwa sababu haya mambo haya nayo pia yataka mtu ashibishwe, na mtu usimuweke katika sehemu ambazo zitamtibua, zitamfanya kwamba awe na maisha ambayo si mazuri, hajisikii raha, na haswa haswa wakati ukiwa wewe haupo. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, kipindi kilicho hewani sasa hivi ni kipindi ambacho kama tulivyosema ni kipindi cha kuhusiana na mambo ya ndoa. Tunataka watu wapate ladha za ndoa, wapate na ule utamu wa ndoa. Vile vile, la tudhhir uyubaha bishakli mubashir. Wewe mwanamume unatakiwa kwamba katika maisha ya ndoa ambayo tumesema kwamba ndoa sio lele mama, ndoa sio kukaa tu na kuna nini, kuna mambo ya kufanya. Katika hayo mambo ni kwamba usije ukafanyaje, usije ukadhihirisha aibu za mkeo mbele ya watu wazi wazi kabisa. Hakuna asiyekuwa na aibu, hakuna hata mtu mmoja asiyekuwa na aibu. Kila mmoja ana aibu zake. Watu wasitiriana, na tutatakiwa tusitiriane. Sasa usidhihirishe aibu za mkeo, yani watu mbele ya watu wakawa wanaziona, ukawa wasitaje we hivi we hivi hivi. Hapana, sio jambo zuri. Usimuumbue mke wako, si jambo zuri. Hal kadhalika la taghfal anil madhi, usighafilike na kumsifu mkeo. Msifu mkeo. Asifiwe na nani kama hutomsifu mkeo? Umemnunulia nguo nzuri, basi mwache, akija hapo kwako ameivaa, umwambie mke wangu umependeza kama queen, mke wangu umependeza kama kitu gani. Lakini wewe mke wako umemnunulia nguo nzuri, amevaa, sasa aja mbele yako ili umsifu, ndio wala hamnazo kabisa, wala huna habari. Hili sio jambo zuri. Mke ataka kusifiwa, Mke aimbiwa mashairi, mke afanyiwa mambo mazuri, yani nguo zake alizovaa, wanja aliyojipaka, vile alivyojipamba, wamsifu. Ukamwambia mke wangu umependeza, mke wangu mzuri, mke wangu wallahi, yani ulivyo leo sitoki hapa nyumbani. Mke ajisikia raha. Lakini wewe kumsifia mkeo pia hutaki wenda sifu wake wa wenzio, wenda sifu mabinti wa watu. Kwa nini? Kwa hiyo haya mambo yote yanatakiwa kwenye ndoa. Kama wewe umfundi uhodari wa kusifu, basi msifu mkeo. Naam, na vile vile msifu mkeo jinsi anavyoipangilia ile nyumba, utaratibu wa nyumba. Maana kweli kuna wanawake wapiga deki mpaka wajiona wewe mwenyewe. Sasa huyu kwa nini asisifiwe? Kwa nini usimpe sifa mkeo? Mwambie unampa nani ile, kama ni hafiz, atazidi kufanya mambo mazuri kama hayo ya kupiga deki. Na vile vile jinsi ya kuandaa chakula, unamsifia mkeo jinsi anavyoandaa chakula, chakula kikiwa kitamu. Na sidhani kama kuna mke ambaye apika chakula kibaya. Kwa hiyo msifu mkeo, sifa si mbaya, sifa ni kitu kizuri sana. Kama huna kitu cha kumpa baada ya kufanya mambo mazuri kama hayo, kupiga deki vizuri, amependeza, kukushafishia sijui nyumba, kukupikia, basi hata sifa pia zatosha. Msifu mkeo. Na hal kadhalika Mambo kama haya ukiyafanya, yatakiwa uelewe kwamba anafanyaje mambo haya. Yurdhiha, yanamridhisha, anajisikia raha. Kwa nini usitie raha katika moyo wa mke wako? Wataka utie raha kwa nani? Tia raha katika moyo wa mke wako. Washukuru waduau laha, na kumshukuru na kumwombea dua. Mshukuru mkeo na umwombee dua mkeo. Akikufanyia mambo mazuri, akikutii, basi mshukuru, mwambie asante mke wangu, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini leo sisi sivyo tulivyo. Mtu anafanyiwa mambo mazuri na mkewe, lakini hata kumshukuru mkewe, kumwombea dua mkewe, mtu hafanyi hivyo. Aljulusu wastimauha, vile vile kukaa na kumsikiliza. Ukae naye umsikilize mke wako asema nini, ataka nini, apenda kuzungumza na wewe. Kwa hiyo kaa naye uzungumze naye, sio wajifanya ni mtu wewe uko bize. Tena ulivyokuwa hatari, kama una simu ikipigwa pia waondoka pale, waenda pembeni, maneno hayasikiki kwenye simu, ni hii kazako kuitikia tu Yani inaonyesha kabisa kwamba wewe una watu wengine huko ambao wanakushughulisha kuliko mke wako. Haya ni mambo ambayo si mazuri. Tuangalie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyosema. Hadithi hii inairudia mara kwa mara, watu waifanyie kazi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mtu hawi muumini wa kweli mpaka afanyeje? Ampendelee ndugu yake muumini kama anavyoipendea nafsi yake. Kwa hiyo hayo mambo ambayo unamfanyia mke wako ambayo unaona kwamba yanamkera, usimfanyie, kwa sababu hata wewe akikufanyia utakereka. Mfanyie mambo mazuri. Mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, katika ndoa kuna mambo mengi yanajitokeza. Miongoni mwa hayo mambo ni kukosea, aidha mtu kwa bahati mbaya, au saa nyingine pia mtu aweza akafanya makusudi akanani. Ndio binadamu, binadamu ndio hivyo, mara hivi mara hivi. Sasa maadhiratan, hii kitu maadhira hiki, kuomba na msamaha, basi usiache kumwomba msamaha. Kwa sababu gani? Unapomudhi mwenzako, ukimwomba msamaha ni kwamba umeirudisha ile hali ambayo ilikuwa imeondoka. Linapopatikana udhi ni kwamba kuna hali fulani inaondoka. Kama ni upendo unapungua. Sasa ili uurudishe ule upendo, basi omba msamaha, ule upendo unarudi pale pale, inakuwa kama hukukosea. Yaani hii tunafananisha na ule mti ambao tunasema mapenzi ni kama vile mti kwamba una mizizi. Unapomudhi mwenzako ni kwamba kuna kajimzizi umekakata, tap, umekata kile kimzizi. Kwa hiyo ili ukirudishe basi ni kufanyaje? Ni kule kumwomba msamaha. Lakini ukiacha tu, unamuudhi kimya, unamuudhi kimya, unamuudhi kimya, mwisho unaikata mizizi yote, ule mti unaanguka. Na hivi sivyo inavyotakiwa. Yatakiwa mti uendelee mpaka huko mwisho huko mtakako kwenda kufariki tena huko. Alafu jingine, wewe baba mwenye nyumba, na kusema sana, maana sisi ndio chanzo cha mambo yote wanaume. Kun biha rahima, kuwa kwa mke wako mwenye huruma. Muonee huruma mke wako, usiwe ni mtu mwenye qalbul qasi, yani moyo mbaya, mwenye roho mbaya. Hapana, muonee huruma mkeo, Na hakuna mtu wa kuonewa huruma kama huyo mke uliokuwa naye. Yeye hapo kwako nyumbani ndio pana mjomba, ndio pana baba, ndio pana mama, ndio pana kaka. Yani wewe ni vitu vyote. Upendo wa kaka anautaka utoke kwako, upendo wa mjomba anautaka utoke kwako, upendo wa mama, upendo wa vitu vyote vinakusanyika kwako. Kwa hiyo vyote kwa sababu hapo hana mjomba wala baba wala nini, ni kwako wewe ndio kila kitu. Tena umemchukua uko mbali na kwao. Unapomfanyia mambo ya ajabu, basi unakuwa unamweka katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo kun biha rahima, muone huruma, muone huruma. Alafu unapotaka kumwamrisha jambo, idha aradta an tutaa fa'mur bima huwa mustata. Unapomwamrisha kitu, basi mwamrishe kitu ambacho kinawezekana kufanywa. Usimkalifishe kitu ambacho hakiwezi. Na kama utamkalifisha kitu ambacho hakiwezi, basi msaidie, sio umfanye kama vile mtumwa.
Mke wako mfanya kama kitu ambacho hakina thamani. Unamfanya mke wako kama vile nani, mashine ile ya automatic, yani ukishabonyeza tu namna hii ni kwamba ni kazi, haisimami hiyo, haichoki. Kwa hiyo usimfanye mke wako namna hiyo, muamrishi kitu ambacho kinawezekana kutekelezwa, kinawezekana kufanywa, na kama itakuwa ni kizito, basi wewe cha kufanya ni kumsaidia. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, kuwa na tabia nzuri na mke wako. Alaika birifq, mfanyie upole. Kuwa mpole, kuwa mpole kwa mke wako. Mke wako kuna mengi ambayo anakufanyia, ni mengi huwezi kuyahesabu. Kuwa kwa mke wako mtumwa, na mke wako kwako atakuwa kijakazi. Kuwa kwa mke wako mbingu, mke wako naye atakuwa kama vile ardhi. Kuwa kwa mke wako kitu gani? Mfuniko, mke wako atakuwa kama nini? Kama vile kisufuria. Haya ndiyo mambo ambayo yanatakiwa. Na kariri tena maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla waala pale aliposema waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wanawake kwa wema. Kwa hiyo mwanamke kaa naye vizuri. Haya ni majukumu ambayo unatakiwa wewe uyafanye, pamoja na kwamba yapo mengine hata ukiacha kuyafanya upate dhambi. Kwa hiyo ili ujenge upendo katika nyumba yako, yafanye yale ya wajibu, kama vile swala tano. Kuna salawatu mafrudha, alafu kuna rawatib. Kwa hiyo kuna suna na swala za faradhi. Kwa hiyo yale ya faradhi unayafanya, na haya ambayo si ya faradhi lakini ni mazuri, yanafanya ndoa yako ikatulia na ikawa nzuri, yafanye. Usifanye mambo mabaya. Mtu mwenye tabia mbaya hapendezi. Mke wako asipofanyiwa mambo mazuri na wewe, atafanyiwa na nani? Usipomfanyia wewe mambo mazuri, usipomwonea wewe huruma, nani atamwonea huruma? Usipompenda wewe, nani ampende? Usipomsifu wewe, nani amsifu? Hivi akija mtu mke wako amekaa akaanza kumchambua, kumsifu, utalivumilia hilo? Bila shaka nadhani huwezi kulivumilia, ni zito. Kwa hiyo mfanye mke wako asihitajie kusifiwa na mtu mwingine. Mkeo mfanye asihitajie mapenzi ya mtu mwingine, wewe tu, kutokana na utakavyomfanyia, basi anakinai, anakushukuru na anaona wewe ndio kila kitu, hakuna mwingine. Lakini mke wako anakaa mwaka, miezi, hasikii hata neno kumwambia nakupenda mke wangu, lakini anaangalia TV, umemwekea TV, anaona mambo mengi, matamthilia mnawaekea, anakuta kuna watu wanaambizana, mtu anaambiwa na mumewe nakupenda mke wangu, sijui vipi ni, lakini sasa wewe hakuna. Anayataka mke, na wanawake wanakaa, ndugu yangu, wakaambizana, wanakaa wakaambizana kwamba mume wangu anifanyia hivi, mume wangu anifanyia hivi, mume wangu anifanyia hivi. Lakini sasa wewe yale yanayotajwa kule wewe hunayo. Kwa hiyo ndo anapokaa akaona, huyo mume wangu yukoje? Kwa hiyo kaa vizuri na mke wako, mfanyie yanayohitajika. Kwa leo tutaishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata